5.
Hata mimi nimeliona jina langu, nimefaulu.
Tumeshafaulu kiukweli.
Ah, ama Mungu kweli ni mkubwa kiukweli. Nimefaulu na asilimia 90. Mungu
Tumefaulu.
Yaani sifahamu hata nikifanya nini kwa
Hata mimi nina raha sana.
Mungu ni mkubwa kabisa.
Kikweli nimefaulu. Mnajua nini marafiki zangu?
Yes.
Yaani saa hizi maisha yangu imebadilika na familia yangu itaboreka kimaisha.
Yes, of course.
Mimi hapa sasa siamini kwamba naweza nikamaliza shule kisha niapate kazi kirahisi.
That is.
Haswa kunako Cordaid. Yaani saa hizi sijui niseme nini.
Kwangu ni furaha sababu kwanza tulianza shule pamoja.
Yes.
Na isitoshe sasa tumeyapata kazi pamoja.
Kikweli.
Na hiyo ni furaha sana kwangu. Vipi Mr. John? Mbona haonekani?
Ila tangu siku hiyo sijawahi kumtizama kweli.
Hata mimi sijawahi kumtizama.
Unapoongelea simba dada yangu, unaitizama mkia wake. Ndo yule anakuja, ama sio Nehemia?
Ni yeye John!
Hey.
Ah, ndo huku.
Ah. Ehe.
Oh.
Ah. Asante.
Oh, John.
Vipi tena rafiki yangu?
Poa tu.
Haya.
Mbona hupatikani John?
Vipi tena maskani? Ah, mimi niko tu dada yangu Esther.
Za mkeo John.
Ah, safi tu ila Nehemia, naona mna furaha.
Yes, of course tuna furaha. Unavyotuona hapa.
Okay.
Tumeyapata kazi. Na ndo sasa tunaendelea kusherehekea.
Wow. Wow.
Vipi wewe una kazi sasa?
Ah, wapi kiukweli. Nimepima mbinu zote na bado sijafanyikiwa, so nimechoka haki ya Mungu.
Oh. Pole sana rafiki yangu.
Basi tumeshopoa tu kama kawaida. Basi asante.
Oh, pole John.
Haya, sisi tupo tu basi.
Pole kaka John.
Mr. John, si wewe ndo kila siku ulikuwa unasema eti tusikate tamaa?
Yeah, ndo mimi.
Sasa zingatia, huko kuna kampuni inafungua milango na jina ni GTC.
What?
GTC.
Aha.
So, nenda ukaweke kibarua, pengine utafanyikiwa.
Yaani ina maana kampuni mpya tena imefungua milango?
Yes, of course.
Hivi naweza nikaenda nikaiweke karatasi changu?
Na ndo la muhimu.
Haya basi mimi naondoka kikweli na sitaji kuponda muda sababu naenda nikajiandae basi nikaandike vibarua, so nitajua nini cha kufanya, sawa?
Yes.
Asante sana kwa kunipea taarifa.
Asante.
Haya basi.
Pole John.
Haya basi nasi kwamba Mungu atanisaidia tu.
Mungu atakusaidia usijali.
Haya. Kwa kuonana.
Okay.
Okay.
Sherekeni. Haya basi.
Asante. Kwa kuonana.
Poa.
John anateseka kweli.
Kiukweli, yani sifahamu kama tatizo ni nini.
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu ametupea kazi.
Yes.
Hata mimi namshukuru Mungu kwa sababu kupata kazi si
Yeah, ndio hiyo. Ndani ya kijiji chetu kupata kazi sio rahisi. Ila tumshukuru Mungu kikweli.
Ila tusimsahau John ndani ya maombi yetu.
Yes.
Lakini nini? Nimekwambia mimi sitaki, nachoka kweli.
Basi Chini na tuyaongelee. Nahisi kwamba yanaweza yakaisha, basi tukae chini na tuyaongelee mke wangu.
Sikiliza. Sina muda wa kukusikiliza kama hujanipea uhakika kwamba maskini unakwisha. Umenielewa?
Haya. Nimesikia. Na isitoshe sisi ni binadamu, hatuna uwezo kwa yale. Pengine ni kuketi chini na kumsubiri muda wa Bwana. Kila mwanzo ni kugumu na sio muda pengine wa kuanza kuikata tamaa. Ni muda wa kuzingatia.
Sikiliza John. Ulipokuja nyumbani kwetu kunichukua, haya ndo mambo ulikuwa umetayarisha kwangu.
Basi mke wangu.
Eti Vero nitakulinda, sijui nitakutunza. Haya ndo matunzo sasa eh? Sasa naomba unisikilize vizuri. Mimi nimechoka, narudi nyumbani kwetu. Umenielewa?
Basi usifanye hivyo mke wangu tafadhali.
Ondoa bakora kwenye mwili wangu. Jogoo ya kijijini haiwiki mjini, sawa eh?
Unasemaje? Bakora?
Unavyotizama wewe na kunitizama mimi, utaiweza gharama yangu kweli? Sina kuswali.
Sikiliza nikwambie. Unajua kwamba saa hizi ni magumu kweli. Lakini kwa nini tuendelee kukata tamaa? Pengine tungekaa chini na kumsubiri muda wa Bwana. Basi unaenda wapi?
Niache, nimekuarifu kwamba sina cha kufanya humu ndani na pia sitoshi, narudi nyumbani kwetu.
Hodi. Hodi huku.
Nani huko? Karibu mpaka ndani.
Karibu babangu.
Asante. Sijui nimefika kwa John.
Ndio mimi hapo umefika.
Umefika, tukusaidia nini?
Basi tulia kwanza baba, chukua nafasi.
Asante.
Karibu tena babangu, yani sijui.
Haraka baba na unende.
Basi tulia
Kulikoni?
Samahani sana.
kwanza, tulia baba, msamehe. Hiyo ni magomvi tu ya wanawake, unajua wanawake tu.
Okay.
Ongea babangu, kuna nini?
Okay, gisi nilivyosema nimefika kwa John kweli.
Ndo mimi hapa babangu, ndo mimi.
Haya, afadhali nimekukuta na sitaponda tena muda.
Okay. Haya kakangu, kuna nini?
Usihofu, sio tatizo. Ila habari ambayo naibeba sasa hizi ni wewe ndio ulituma waraka yako na ukaipitisha interview.
Okay.
Na hisi tangu sasa ujikute huru na umeteuliwa kwa kazi.
What?
What?
Unasemaje babangu? Ama sikusikii vizuri, ina maana nimepata kazi?
Ndiyo. Na ni lazima tangu sasa ujiandae, kwani kesho tutakutumia mwendesha pikipiki ili aje akuchukue na uanze kazi.
Yaani ukweli yani haki ya Mungu.
Hivi kaka, unachokiongelea ni ukweli?
Ukweli?
Mume wangu amepata kazi?
Ya, na kwa kumfahamisha ni pesa dola 3,000 za Kimarekani ndio atakuwa anapewa.
Haki babangu, unasemaje? 3,000 za Kimarekani?
Ya, 3,000 za Kimarekani. Ya.
Ndo yale.
Ina maana umaskini unakwisha kweli?
Umeisha.
Basi haya, mimi naondoka.
Unaondoka?
Ujiandae.
Haya babangu.
Okay.
Safari njema.
Nenda salama baba.
Asante.
Na samahani kwa yote.
Yaani mke wangu ndio yale maneno.
Samahani. Nina simu yako iliyotumwa na kazi.
Okay.
Ukipatwa na shida, matatizo njiani, unatupigia.
Ya kwangu.
Ya kwako kweli.
Asante.
Basi naondoka.
Asante.
Mungu akulinde babangu.
Tunashukuru.
Baki salama. Asante kwa yote.
Nenda salama.
Haya.
Hivi, si ndio yale ambayo nilikuwa kwa mke wangu. Tulia. Tulia sasa.
Kiukweli mume wangu.
Unaona kwamba mimi bado sidanganyi? Siwezi nikadanganya kikweli.
Yaani siamini macho yangu.
Aha.
Ina maana maskini unakwisha?
Imeisha. Yaani yamekwisha kweli kweli. Unaona kwamba mimi bado sidanganyi?
Sasa muone. Yaani naomba unisamehe, ilikuwa hasira tu. Ila naomba samahani kweli. Umenisamehe?
Basi mke wangu, kama sijakusamehe, nitamsamehe nani? Lakini sema, yani unajua siku zote wahenga husema kwamba aliyekuwa na moyo wa subira huvuta raha. Pia isitoshe sijawahi kumwona aliyemtegemea Mungu akaaibika.
Kweli.
So, fanya hivi. Ingia ndani, unajua muda wetu umekwisha. So ingia ndani ukaandae kila kitu, panga kila kitu kama kawaida. Mimi nataka nikaondoke niende nikanunue mafuta ya taa, sawa?
Niende kuandaa. Haya. Usijali.
Basi fanya kwa haraka.
Usijali.
Haya mama. Nenda kwa haraka, yani andaa na kitanda leo leo ndo leo.
Haya.
Mzee Gola Gola.
Habari gani ndugu yangu?
Mambo kaka.
Salama.
Vipi sasa?
Kama kawaida.
Unaenda shambani tena?
Shambani.
Basi.
Kweli unajitahidi kwa kulima tu.
Kama kawaida mama.
Haya.
Haya.
Kazi njema.
Bye. Sawa sawa.
Haya babangu.
Haya.
Kazi njema.
Salama.
Jambo kaka. Hatujambo kakangu, habari yako?
Safi tu, tunaweza tukaondoka.
Basi samani kakangu, kiukweli nahitaji naweza nikaongee na mke wangu, samani.
Haya, fanyeni kwa haraka kwa sababu muda umekwisha.
Haya, asante babangu. Basi naongea naye. Basi. Sasa mke wangu, hivi mimi naondoka. Na kulingana na yale nilitaka tu nikuahidia kwamba hata kama naweza nikaondoka, nitakuwa nikikumbuka, nitakutumia pesa zote za matumizi.
Kweli?
Pia isitoshe nitabaki kuwa mwaminifu kwako, sawa? Umenielewa?
Haya mume wangu, nami pia nakuahidia kwamba nitabaki kuwa mwaminifu kwako siku zote. Ila nina surprise moja.
Asante. Yaani akakapita kenyewe tu.
Kweli mume wangu nimekukabidhi, kwani utakapokuwa ukinitizama naomba unikumbuke.
Haya mke wangu, sijali, lakini kila kitu kitakuwa safi. So nenda kwa mchungaji, onana na mchungaji saa hizi, mwarifa kwamba kiukweli nimeondoka na yani anisamehe sababu sikuja mwenyewe na kumwaga, sawa? Pia isitoshe mwarifa kwamba sinisahau kwa maombi.
Haya mume wangu, usijali, nenda sasa hivi, ila nitamwarifu na nitakacho kuomba, nenda salama na usimsahau Mungu wako, kwani naye hata kusahau pia.
Okay. Asante mke wangu, basi usijali, yani basi kabeki kenyewe, unajua muda mwenyewe huko.
Nimeshasahau.
Haya mke wangu, basi kwa heri.
Bayo.
Basi.
Bayo.
Haya mama.
Haya mume wangu.
Babangu. Basi tunaweza tukaondoka, haina tatizo. Basi subiri napanda kwanza.
Karibu mwanangu.
Asante.
Mpaka ndani.
Asante za huku.
Ni safi tu.
Kweli.
Chukua nafasi.
Asante.
Subiri. Sara. Sara.
Be.
Njoo.
Naona ulikuwa ukilisoma Biblia, Pastor.
Yeah.
Shikamoo.
Marahaba za asubuhi.
Safi.
Umeamka vizuri?
Ndiyo.
Sawa.
Leta juisi.
Haya.
Nimekuwa nasema nilikuta ukisoma Biblia.
Haya. Na ni kawaida sababu pasipo kusoma na kukesha Ibilisi atatuteka nyara.
Kweli.
Kwa kiu chenu.
Asante.
Asante.
Haya basi tumshukuru Mungu. Asante Mungu kwa kutukutanisha. Tunakuomba uwepo wako mahali hapa, yale ambayo tunataka jadiliana au pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho. Tunaomba haya machache kwa jina la mkombozi wetu ndiye Yesu Kristo.
Amen.
Za nyumbani, mbona ghafla? Kuna nini?
Pastor, kama niko hapa sio sababu ya tatizo nyumbani, ila nilikuja kupea taarifa ya kwamba mume wangu ameondoka na kwenda kuifanya kazi nchi ya mbali. So hakuipata muda wa kuja huku sababu alikuwa akijiandaa, na akasema ya kwamba usimsahau kwa maombi.
Ukweli nimekusikia na hamna tatizo, sababu maandiko matakatifu yanasema atakuwa nasi kwa kuondoka kwetu na kurudi kwetu, na pia naamini kama iko pamoja naye mahali popote aendapo. Na cha kufanya tudumu tu katika sala pasipo kuchoka. Basi tumshukuru Mungu.
Haya.
Asante tena Mungu kwa kuweza kuwa nasi tangu mwanzo ya majadiliano yetu. Basi nakuonyesha mume wa kijakazi wako ambaye tayari amesafiri. Basi umulinde mahali aendapo. Tunajua kama atakaporudi atarudi na salama yako. Naomba haya machache kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Asante.
Asante sana Pastor kwa maombi. Hivi Naondoka.
Asante nami. Asante. Haya, Mungu akutangulie.
Sara! Sara!
Be.
Naondoka.
Ah, mbona mapema? Nawasha moto nipike chai.
Ah, usijali mdogo yangu. Mimi mtoto wa nyumbani, hata siku lingine tu, sawa?
Haya. Kwaheri.
Asante. Kwaheri baba mchungaji.
Basi mchana mwema.
Asante.
Asante mama.
Kazi njema.
Asante sana.
Karibu tena.
Ah, asante.
Kikweli umemaliza kuoga?
Kikweli nimemaliza.
Asante sana. Sijui utatumia nini? Jikute huru, ongea, utatumia nini? Yaani si unajua huko ndo mjini kuna vyote.
Mandale.
Ah, mandale. Yaani huko mjini unajua kupata mandale sio jambo rahisi.
Kweli? Ah, basi kuna nini?
Yaani sijui pengine wewe ndo una swali, utatumia nini?
Hata ka juisi unajua tunapofuata kuna kwa filamu mtu anaomba juisi, sijui soda. Mimi nitatumia juisi.
Asante.
Haki ya Mungu. Sijui kanini haka. Jamani, tatizo. Sijui.
Yaani Jikute huru.
Podi, podi. Samahani.
Poa.
Mambo yenyewe yani unajua? Hawa nakosa kama ni watoto sijui nini.
Hamna, hivyo tu ni mapambo ya nyumbani.
Mapambo. Haki ya Mungu.
Yaani jikute tu huru.
Unajua kenyewe yani kanavutia. Kanavutia.
Kama kawaida.
Kweli kweli kanavutia kabisa. Unajua mambo yenyewe kabisa. Sijawahi ni kama mtoto sijui.
Asante, tumia kwa kinywa kwa kiu chako.
Baby, baby. Haya.
Haya. Yaani jikute huru kweli.
Juice.
Juice.
Unajua
huku kwetu mjini tunafanya hivi.
Ndio wanaita?
Wanaita chance.
Ah, asante. Juice.
Kwa kiu chako kwanza.
Asante.
Yaani hayo ndo mambo ya mjini.
Asante.
Kwanza mbele ya yote nakukaribisha kwanza.
Asante.
Jikute huru kama uko nyumbani.
Poa.
Na jinsi nilikuarifu.
Asante.
Mimi ndo Tom.
Asante.
Na pia isitoshe, kulingana na kazi, nahisi kwamba utaanzia kesho baada ya kuongea na bosi.
Alright. Wow.
Pia kampuni letu limebadili jina kwa GTC.
Okay, yani GTC maana yake.
Yani good time in the company. Na nahisi kwamba utayapenda.
Oh.
Asante sana kwa kunipea taarifa za kazi. So sijui kakaangu, unajua kuna mambo ambayo huwa sana yanaingia moyoni na unashindwa kuyavumilia sana.
Kama mambo gani ndugu yangu John?
Kakaangu, yani nilitaka tu nikuswali. Yani nyumba mzuri kama na hii, sijui unaishi peke yako humu ndani?
Kwa nini John? Yaani unashangaa?
Nashindwa hata kushangaa kiukweli. So sijui unaishi peke yako kweli kweli tu kama kawaida?
Amna, mimi naishi humu na mdogo yangu. Sasa siku hizi alijielekeza huko mjini Goma. Yaani alijitembeza tu atarudi.
Haya.
Yaani Si unajua hayo ndo mambo ya mjini.
Uzunguni kweli kweli.
Wanajenga tu manyumba makubwa makubwa.
Gorofa.
Kama kawaida tu ni mambo ya mjini.
Gorofa kabisa.
Yaani pia wewe wakati utakuwa mtaalamu utajenga tu.
Kawaida. Hata kawaida. Asante.
Jikute huru. Uko nyumbani.
Haki ya Mungu. Poa.
Pengine maliza juisi kutambulishe mahali pa ku.
Pa kupitisha usiku.
Asante.
Haya. Kawaida.
Yaani yanatamka.
Asante. Hamna tatizo basi, mimi niko tayari.
Njoo basi nikutambulishe chumba chako.
Haya. Yaani leo usiku.
Leo usiku kama kawaida. Yaani
Asante sana kiukweli.
ndo huku mambo ya mjini.
Pazuri. Hamjambo kule kaka. Hamjambo.
Habari zako kaka?
Vizuri sana.
Chukua nafasi.
Haya, asante.
Nikusaidie na nini?
Mimi ndo nilikuja kuiacha hapa barua yangu wakati bado nilikuwa na tafuta kazi, yani nilipitisha hapa interview.
Ni wewe?
Yani mimi Mr. John.
Samahani, nakuomba tuongee na boss.
Okay. Asante.
Get in.
Samahani boss.
Bila samahani.
Hii ndiyo barua ya yule kijana ambaye alipitisha interview hapa.
Weka hapo.
Na yule kijana yuko hapa nje, sijui nimuingize.
Okay, mwarifu aingie.
Haya boss. Haya, ingia ndani.
Niingie ndani.
Ndiyo.
Asante.
Get in. Karibu.
Asante.
Chukua nafasi.
Asante.
Ninahisi wewe ndo John.
Ya, ndo mimi hapa.
Asante. Nilipata tena barua ya kwako.
Okay.
Karani ameletea, nimeichukua kabisa. Okay. Karibu tena ndani ya ofisi la kampuni kuu la GTC.
Asante.
Hili ni kampuni kuu la GTC.
Yeah.
Fahamu kwamba uko ofisini mwa kampuni kuu.
Asante.
Na kampuni yetu ni GTC. Yani good time in the company.
Asante.
Taka sasa nikupee vitu vya msingi humo ndani ya kampuni.
Okay.
Moja ni muda. Ni lazima uheshimu muda.
Asante.
Yaani saa 1:30 kazi inaanza.
Right.
Pili, humu ndani ya kampuni hatuhitaji mbwembwe.
Kulingana na kazi ambayo utapitisha humu ndani, umepewa nafasi ya UDG.
Wow.
Director wa kampuni kuu la GTC. Na isitoshe kwa mwezi utakuwa ukipokea 3,000 dola za Kimarekani.
Wow. Asante sana. Kikweli nafurahi.
Kilichomo, zingatia kazi, na nahisi huu ni muda mwafaka kwako kwenda kujitambulisha, kukutambulisha kwa wenzio wa kazi.
Haya, kikweli sioni kipingamizi kwa yale.
Haya, njoo twende.
Karibu boss.
Asante. Za kazi sahihi?
Safi
Okay, chukua nafasi.
Asante sana.
Mtizame mbele yenu. Yeye ndio mtabaki naye tangu sasa.
Asante sana.
Jinsi hapo mbeleni nikawaarifu kama tunahusiana na DG.
Kiukweli.
So sasa Harmonize.
Karibu DG.
Asante.
Tunafurahi kutizama.
Asante sana. Na ninahitaji mpe heshima kulingana na kazi yake.
Kiukweli kama kawaida.
Okay. Hata anapasha kajitambulishe, yeye ni nani, anatoka wapi. Neno ni kwako.
Haya, asante sana kwa kunipea tena kauli. Kiukweli mimi ndo John. Na tangu sasa tutakuwa pamoja jinsi bosi alivyonena kama vile DJ.
Asante sana.
DJ, mimi ni Chris, naketi Kinshasa. Mimi ni mwaziri wa mambo ya nje na mkurugenzi wa hili kampuni alinipigia ya kwamba kwa siku ya leo hapa kutafika mgeni. Kwa sababu mimi nahusika na mambo ya nje ya kampuni, ilinituma nifike hapa Butembo leo kuja kumtazama mgeni. Lakini mimi naketi Kinshasa.
Asante sana.
Kiukweli.
Mkurugenzi kwangu ni Brown, na kuwa mwaziri wa sanduku la pesa ndani ya kampuni ya GTC.
Asante.
Hata na mimi mwenyewe ni Angel, na mimi ni karani wa kampuni.
Asante.
Mimi pia ni naitika kwa jina la BNBC. Mimi ni mwaziri wa maendeleo ama development ndani ya kampuni hii kuu la GTC.
Asante sana kakaangu BNBC.
Pia mimi wananiita Mr. Tom. Yaani nahusika na mambo ya ndani.
Asante sana Mr. Tom.
Okay, yes.
Right.
Okay. Mimi naondoka, ila ahusikaye na mambo ya ndani atakufahamisha zaidi.
Asante sana.
Kazi njema.
Haya.
Karibu sana Mr. John.
Asante.
Kiukweli huko Kinshasa sisi tunatumika vizuri sana.
Haya.
Hapa Butembo boresha kampuni lenyewe.
Asante, nafurahi kweli.
Hamna tatizo.
Mr. Brown. Nafurahi.
Nipo tu.
Asante.
Zingatia.
Poa kabisa.
Karibu sana kaka yangu.
Asante, nafurahi kabisa.
Haya.
Karibu sana tena DJ.
Right. Poa kabisa.
Oh, Mr. John. Poa.
Mimi nipo tu baba.
Yaani hapo tunatumika tu kazi.
Okay.
Isitoshe, nilihitaji mimi na wewe tuondoke kwenye mgahawa twende tukajishebedue huko.
Ah, wow, nikusema lunch imeenea maana wale wote wametoka wameondoka ondoka.
Yaani wanaenda kutumika tu kazi zao kama kawaida. Yaani nilitamani wakati utajisikia huru tunaenda huko tunatumia kitu fulani.
Usijali, unajua tuko pamoja tu.
Asante. Sawa, mimi naendelea na kazi na jikute huru.
Haya.
Yaani tuko wote tu pamoja.
Haya babangu.
Asante.
Hodi.
Karibu. Ah, karibu. Za saa hizi upo?
Safi tu. Nipo.
Haya, karibu mpaka ndani.
Ah, hapana, tunaweza tukikata nje.
Kweli?
Kweli kweli.
Haya, samani naleta kiti. Haya basi. Chukua nafasi.
Okay. Right. Za hapa.
Ah, Mungu mwenyewe.
Ah, vipi?
Ah, wewe acha tu. Vipi kuhusu biashara yako Pedro?
Ah, Veronica. Biashara Mungu anasaidia.
Kweli?
Na isitoshe naziingiza sasa mafuta na hizo saki kubwa kubwa za maharagwe.
Ah, wow. Hongera sana kwa kazi. Hata mwenzako umpei kazi.
Hey, kazi ipo ila bidii tu.
Ah, mimi nina bidii.
Haya, kama ni kazi utapewa dada yangu.
Kweli?
Ah, vipi sasa kuhusu mmeo?
Ah, tangu alipoondoka, yani ni hiyo hali moja tu ndio yanaonekana na kuzidi kuonekana. So nakosa nifanye nini?
Oh my God. Ina maana huna hata taarifa yake?
Hata moja. Nashindwa, yani nakosa nifanye nini?
Sasa dada yangu Vero.
Nakusikiliza Petro.
Kilichonileta hapa dada yangu Vero ni huzuni unao. Ningependelea ni ufute huzuni wenyewe.
Ah, kivipi Petro? Mbona mimi sikuelewi?
Vero, najua unateseka wakati bado kiumbe kama na wewe hastahili kuteseka. So, ningetamani niwe furaha yako.
Na maana unanitongoza Petro?
Sina kueleza kilichomo moyoni mwangu. Hilo hilo tu.
Sasa Petro, mbona mimi mke wa mtu? Na huoni aibu kutoka na mke wa rafiki yako?
Vero, mwenyewe umesema eti huna taarifa na hujui ufanye nini. So, kwa nini usinikubalie ombi langu?
Sasa sikiliza nikuambie wewe Petro. Sijaomba msaada wote toka kwako. Na huna cha kunifaa mimi, sawa?
Vero, fikiria kuliko.
Kufikiria nini? Sina kuswali wewe. Hivi ulipotembea kijijini Kisharo, ni mimi tu ndo uliona? Sina kuswali wewe.
Vero, nakupenda.
Eti Vero, nakupenda bila hata aibu. Kwanza sijui naiponda mdogo kwa nini kusikiliza upumbavu na unyama kama na huu. Tafadhali ondoka nyumbani kwangu. Lakini nini? Nimekuarifu ondoka, sihitaji nikukosea adabu baba eh.
Vero, Vero.
Kelele na kuarifu, simama, inuka, ondoka, chukua vikaragosi vyako, ondoka.
Haya, acha niondoke basi. Ila nitakachokuarifu kwanza.
Babangu nenda, nenda, sihitaji nisikie maneno yako hata kidogo.
Jua ni kwamba fimbo ya mbali iwezi ikaua nyoka ambayo inaweza kukuuma humu ndani.
Nenda basi, nimekusikiliza, nenda.
Basi naondoka.
Ah. Shetani mkubwa wewe. Bila hata aibu Auntie Vero nakupenda sijui nini. Huoni aibu kweli?
Kiukweli babu, unapoa hapo. Kiukweli una matundu. Baba yangu, una makopa manene. Mbona baba yangu makopa yenyewe inanuka babu. Tazama midomo. Yaani niangalieni midomo. Nikisi kwanza kidogo. Ah. Yaani babu nilikuwa nimeshow kumisi babu. Tazama hata.
Ndio hapa tumewasili.
Vikanyagio vyenyewe. Subirini kwanza, subirini. Subirini nichukue fungulo yenyewe. Yaani babu nakuja kuchukua fungulo yangu. Nafungua mlango, nafungua. Karibu.
Ndio.
Shikamo tena bosi.
Marhaba.
Ingieni mpaka ndani bwana.
Asante sana.
Unaitwa nani sijui kwa.
Chris mwenyewe bwana.
Umekuja na bosi, nilikuwa nasifahamu eti nao. Jamani.
Samahani, sina kusalimu tu.
Abdullah.
Abdullah. Tunashukuru baba. Na za kwako tena. Sijui tena kama unaitwa nani.
Mimi Mr. John.
John, kwa kuonana tu, mimi niko hapa natumika.
Haya. Asante. Kazi njema.
Okay.
Ingieni ndani.
Asante.
Asante.
Chukua nafasi.
Asante. Unapotizama simba anakaa kimya, amini ya kwamba anawinda.
Maana yake nini tena?
Inamaanisha kama humu ndani hatukuja kutembea, ila tulikuja kwa lengo moja,
Okay,
na lengo lenyewe ni kama tangu sasa, Mr. John, hii nyumba ni ya kwako, na wote wanaotumika humu ndani ni wafanyakazi wako, na chote unacho humu ndani amini ya kwamba ni chako.
yaani bosi, hii nyumba mzuri kama yani ni ya kwangu.
Jinsi bosi alivyosema ni ya kwako.
Yaani siamini macho yangu kwa kweli.
Waliokudharau sasa Mr. John watakupea heshima. Pia jinsi uonavyo, mimi si wa mjini, bali tulitumwa na Kinshasa ili tuwarudishie utukufu kulingana na kazi uifanyayo. So zingatia.
Asante sana Mr. Chris.
Usinipee asante John, ila mkuu wetu Kinshasa, yani Rihanna mwenyewe.
Wow. Nafurahi sana.
Asante.
Yaani mabosi zangu sijui niseme nini kiukweli.
Pia na kulingana na mamlaka niliyo nayo John, na kuahidi ya kwamba utapewa gari na chochote uombacho.
Ukweli? Gari nitapewa?
Si ukweli huo John?
Ya kwangu?
Oh John.
Nahisi kila kitu umetizama, na ukitaka kufahamu vizuri nyumba hii ni kwako ndo yanabaki.
Besta.
Nahisi mwendo si mrefu.
Besta.
Wapi kiukweli.
Yo.
Nikuzingatia tu unajua kila kitu.
Hapa ni mjini John.
Asante.
Umeshafika mjini.
Kama kawaida.
Marhaba.
Marhaba.
Huyu ndio anaishi hapa na Mr. Mpanya.
Wow. Tunafurahi sana kufahamu.
Mtatumia nini?
Maji.
Maji.
Hata mimi mwenyewe maji tu ndio nitanywa.
Maji.
Maji.
Unajua jua leo.
Siku hizi jua kikweli ni kali.
Joto maji.
Njoo kalete maji.
Maji tu.
Haya dada.
Yaani mjini kiukweli naona yani mambo yenyewe
Mambo
Ni mambo mazuri.
makubwa kabisa.
mazuri mazuri tu.
So, sijui.
Fikiria. Nahisi vyote kweli vinajipanga.
Kwani unashangaa nini?
Bado mimi sijashangaa, nafurahi tu.
Akitu kenyewe hakapatikana mjini kijijini.
Hamna babangu. So sijui na hapa mjini maisha yenyewe kwanza ikoje?
Kwako ni kweli wewe mgeni, na hapo utakupangilia.
Kweli.
Kweli utatembezwa mjini kote kote kote.
Maisha ya mjini ni kama paradiso. Asante sana.
Asante, asante. Yaani ndio mlikuwa mnasema yani kila kitu kitapangwa sijui. Asante.
Kawaida.
Yaani
Ama kuna lingine?
Sidhani kama kuna lingine, tunaweza tukaondoka.
Hamna tatizo.
Asante.
Hamna tatizo kweli.
Maana mnaondoka?
Tunaondoka.
Wewe ndio mwenye nyumba.
Haya.
So zingatia tu.
Asante.
Kijana wewe. Usihofu vijana.
Nafurahi.
Hapa
Asante.
Karibuni. Karibu tena bosi.
Chukua nafasi.
Asante.
Vipi kulingana na kazi?
Poa, kazi inatembea vizuri.
Right. Kulingana na kanuni zetu za kila Alhamisi, inatubidi tuwe na kikao. Nafurahi sana sababu nyote mmewasili. Lakini mnafahamu ya kwamba kiukweli hii ndo siku yangu ya kwanza kuchukua kikao nanyi. Sasa nilitaka tu niwapee kanuni ambazo tutakuwa tunatumikisha humu ndani. Isitoshe, jinsi mnavyofahamu, kampuni yetu ni GTC, yani Good Time in the Company. So ni lazima tuiheshimu muda. Na kulingana na yale, kazi inaanza na saa 1:30, lakini kila mwanakazi wa humu ndani ni lazima awe amewasili humu ndani na saa 1 kamili. Tumeelewana? Sharti ya pili ndio hii, ni kwamba tuwe makini kwa kuzirudisha ripoti zote za kila kiti. Nazihitaji ripoti zote ili mwenyewe nizifikishe kunako nini kiti cha mkurugenzi. Na hapo ni lazima sasa kila mtu kila mwisho ya wiki niwe nikizipata ripoti. Safi?
Sawa.
Okay, right. Sijui kuna lingine? Kuna swali?
Ya, kwanza kwangu kuna swali.
Okay, Mr.
Kulingana na muda kwangu, pengine mke wangu ni mjamzito, ameenda hospitalini kujifungua.
Brown. Okay.
Itaenda namna gani nikifika nimechelewa ama utaamua nini?
Asante sana. Kulingana na hiyo swali, usijali. Kampuni itahakikisha kwamba mkeo kajifungua kama kawaida.
Asante.
Na pia isitoshe, kama utakuja umechelewa, kila mtu ana namba ya kampuni.
Kiukweli.
Lazima upigie kampuni na umpigie yule ambaye anahusika na mambo ya ndani.
Asante mkurugenzi.
Usijali.
Nina swali lingine kuhusu pesa. Pengine mke wangu unajua tu ujauzito akishamjifungua. Sasa itaendaje na pesa?
Kulingana na pesa, usijali. Kampuni itahakikisha kwamba kila kitu kimepita sawa sawa.
Asante, na ripoti yangu ndio hii baba.
Ya wiki iliyopita?
Yeah.
Asante. Asante sana. Na lingine? Swali lingine?
Na mimi bosi, ndani ya kampuni kuna deni. Sijui tutafanyaje.
Kulingana na deni usijali. Tayari nimeongea na benki kubwa la dunia na limeniarifu kwamba litatukopa milioni 5 na kwa hiyo deni zote zitakuwa zimelipwa. Safi?
Haya bosi.
Okay. Kuna lingine swali?
Mimi kama mwaziri wa maendeleo ndani ya kampuni nilihitaji nijue kama watatuletea hizo kompyuta ambazo walisema watatuletea siku gani.
Wow. Kiukweli nilikuwa nimepitiwa. Na kulingana na kompyuta tayari nahisi kwamba wametutumia kompyuta 100 na tangu kesho zitakuwa zimeingia. Nahisi kwamba mwaziri wa yote atafuatilia, mwaziri wa ndani na yule mtafuatana naye ili kompyuta zifike salama. Sawa?
Okay.
Pia internet kila kitu wameweka. Usijali.
Asante. Neno la kwangu ni kwamba kampuni ina magari.
Oh.
Na kuhusu hiyo swali ya magari, nahisi kwamba zote tayari zimeharibika. Sasa sijui unafikiria nini kuhusu hiyo swala.
Kulingana na yale swala, kampuni ina garage.
Yeah.
Na sasa vyuma vyote vimekuja. Kiukweli garage imerudi kama kawaida. Kama ni hiyo, usijali, peleka gari zote huko na zitapata, yani zitashikiliwa na fundi. Sawa?
Poa.
Asante basi. Kama tena hamna neno, basi nahisi muda wa lunch umefika. Nendeni.
Asante. Asante.
Samahani bosi.
Bila samahani, kuna nini?
Bosi, sijui ningetamani ungetuinvite mgahawani tuyatumike kitu kidogo pamoja.
Kwenye invite mgawani sijaona tatizo. Sawa, sioni kipingamizi kwa yale.
Asante.
Haya, nenda kaendelee na kazi.
Okay boss.
Haya.
Hodi shoga yangu.
Karibu shoga wangu.
Asante.
Ndio.
Uko poa?
Ndio.
Kweli?
Kana.
Asante. Za huku?
Safi.
Mbona naona unajiandaa? Unaishia wapi?
Mpenzi wangu kanipigia eti niende kumtazama.
Kweli? Ah, tena wewe. Haya. Sasa shoga yangu, unajua kinachonileta hapa saa hizi? Yaani makubwa, yani sijui nianzie wapi na niishie wapi kweli.
Haya, ongea na kusikiliza.
Ah, shoga yangu. Unakumbuka siku hiyo nilipokuja kuarifa kwamba mume wangu ameondoka na kwenda kuifanya kazi nje ya mbali?
Ndio.
Toka siku hiyo hajarudi. Sina hata taarifa kutoka kwake. Sijui kama yupo hai ama la. Sasa nakosa nifanye nini? Maisha yenyewe yamenishinda kweli. Yaani mahindi ambayo nauza hapo barabarani ndo yananilisha, ndo yanafanya kila kitu kwa ajili yangu. Sasa nakosa nifanye nini? Sijui cha kufanya kweli shoga yangu. Nakuja unipe shauri.
Nikupe shauri?
Kweli sio ndo shoga yangu wa karibu.
Kinakusumbua ni nini?
Sasa unajua shoga yangu, kweli ninapokuarifu kwamba mume wangu bado sina hata taarifa moja kutoka kwake. Yaani ananikera moyo. Nakosa nifanye nini? Maisha yenyewe kweli si yani yananishinda kweli. Na hapo mimi nimeamua kuja kwako ili unipe shauri nifanye nini?
Nachokushauri ndugu yangu, umsahau mume wako.
Ah,
Sababu amekuacha muda siku mingi.
shoga yangu.
Msahau kabisa.
Nimsahau mume wangu?
Ndio.
Amna.
Wewe bado msichana. Watafute wengine wanaume.
Ah, nitaanzaje kuwatafuta wengine wanaume wakati bado nina ujauzito wa John?
Ah, unasemaje? Ujauzito?
Yeah.
Makubwa.
Makubwa yake yuko wapi tena shoga yangu?
Sasa sikia nikupe shauri. Inaomba uondoe ujauzito.
What?